Mambo mwana michezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania. Hii ni Ligi Kuu Tanzania Bara ama NBC Premier League ikiendelea katika dimba la Benjamin William Mkapa, ikiwa ni mwaka mpya, heri ya mwaka mpya popote pale ulipo mwana michezo mwenzangu na mwanafamilia wa Henge TV. Matangazo haya yanakujia ukiwa umesubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele. Utakuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Hata kama bado hujasubscribe, basi subscribe na kisha bonyeza hiyo alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kuelekea mtanange huu wa siku hii leo, tukiwa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa kushuhudia mtanange ama Mzizima Dabi kati ya wekundu wa Msimbazi Simba wakiwakaribisha matajiri wa jiji Azam FC wanalambalamba wakishuka dimbani kuwakabili Simba katika mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na ikumbuka kuwa katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara Simba anashikilia nafasi ya pili akiwa na alama 21, lakini katika upande wa Azam anashikilia nafasi ya saba akiwa na alama 15. Na mechi ya mwisho ya Simba aliweza kucheza na KMC na kuibuka na ushindi wa bao 4-1, lakini katika upande wa Azam FC alicheza na Ruvu Shooting katika uwanja wa Azam Complex Chamazi na kuibuka na ushindi wa bao 4 dhidi ya Barcelona ya Tanzania ama Ruvu Shooting. Kikosi kinachoanza kilichoaminiwa na Pablo kwa siku ya leo ya kuivaa Azam FC ni kama ifuatavyo. Namba 1 ni Aishi Manula, lakini pia namuona Kapombe Hussein Junior, Zimbwe Junior, lakini pia namuona Onyango Enoki Mkude, namuona Sako Mzamiru Yassin, Meddie Kagere MK14, lakini pia namuona Kibu Dennis, Lali Bwalya, na katika upande wa substitution namuona Beno Kakolanya, Gade Michael, Seji Pasco Wawa, Dilunga Ajibu Jimison pamoja na Muhilu. Hicho ndicho kikosi kilichoaminiwa na kocha Pablo kuivaa Azam FC katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Ungana nasi kwa kusubscribe na kisha kubonyeza alama kengele. Matangazo haya kutakujia popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania. Asante sana na heri ya mwaka mpya.